Wa magari kama biashara zingine pia una athari na changamoto ambazo unapitia. Leo niko katika Rift Cars ambapo ningependa kujua ni changamoto gani ambazo wanapitia katika uuzaji na ununuzi wa magari. The automotive industry designs, develops, manufactures, markets and sells motor vehicles and is one of the world's most important economic sectors by revenue. Now, the term automotive industry usually does not include industries dedicated to automobiles after delivery to the customers, such as repair shops and motor fuel filling stations. The automotive industry has had a large outcome in production over the past 20 years. Now, with soaring rise in fuel prices, Rift Valley Car Bazaars share with us about their business of automotives.
Mimi naitwa Dennis Kibayo. Mimi ni muuzaji wa magari. Inaitwa Rift Cars Motor Bazaar. Biashara ya magari naweza sema ni sawa na biashara yoyote, ingawaje ni gari ni biashara ambayo inahusikana na pesa, sio kidogo, ni kubwa kidogo, huwezi linganisha na bidhaa zingine. Tuna import kutoka Japan. Tayari zimekuwa zimeundwa kutoka Japan. Japan zitakuwa zimeundwa, zimetumika tumika, sasa ni reconditioned cars from Japan. Inategemea soko vile iko, huwa zinaenda, hatuwezi weka idadi fulani ndio inaenda kwa siku. Inaweza enda hata tano, hata zaidi, ama moja ikiwa ni chini, kulingana na biashara iko ya magari. Inategemea wateja naye. Magari, unajua challenges ambayo tunapatana nazo, tuna wateja wanakuanga tofauti tofauti sana. Kuna wachache wanakuja kwa kufanya shopping kidogo na kuna wengine wako serious kidogo. Kwa biashara lazima ukuwe iko sana sana kama kuchelewa. Iko delays tukingojea gari kama imeimportiwa. Iko delays tunangojea sana kama miezi 2 ndio gari ifike huku. Asante.
Biashara ni biashara na pia uuzaji wa magari pia ni biashara, na wana kila sababu ya kutabasamu. James Mwaura, Juusana TV, Nakuru County.